Munitions za FARDC zinaacha mu dépôt, zinaacha donc beko na consigne, beko na consigne. Hapa ni kwa mulima, hapa ni kwa mulima. Bandugu yetu, muangalie gisi nchi iko nauzishiwa.
Naam, amjambo tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa channel ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo. Lakini kama ni mara ya kwanza wewe kuingia ndani ya channel hii, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa. Hapa leo tumekuandalia habari nyingi sana ambazo tunazo katika siku ya leo. Na leo tunajikita sana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pale ambapo machafuko ya vita bado inaendelea, lakini pia tuna habari nyingi sana ambayo tumekuwekea katika siku ya leo, ikiwa tutaanzia kwanza pale Fizi ambapo wazalendo wameenda kugundua silaha nyingi sana au store ambayo wa FARDC, wanajeshi wa taifa, ambao waliacha wakiwa wanazificha porini Fizi milimani kule. Sasa tutakwenda kuwekea video nzima nzima ili uweze kwenda kuona kila ambacho kimeendelea. Yaani wanajeshi wameacha wameficha vifaa vingi sana huko porini na huku wakikimbia na wakivificha kwenye mandaki maeneo mbalimbali. Sasa kama channel ya Muteba TV tunakuletea hizi habari kwa sababu ni habari ambazo ni za hatari sana ambazo FARDC wamefanya hivyo, ni Fizi milimani huko. Kwa hiyo baada wa kuficha wazalendo mkupitapita zao kule maporini milimani, wakakutana na store hiyo ya masilaha ambazo ni nyingi, aina zote za silaha zinapatikana maeneo yale, silaha kubwa, ndogo, mabomu, mabuti, biskwiti, vitu vingi ambavyo vimekutwa ndani ya andaki hiyo au ndani ya store hiyo. Lakini tutakwenda kujadiliana kidogo tu kuhusu hii habari kabisa kiundani sana na, lakini bado tunataka kwanza tuchukue kwanza hii taarifa hapa uweze kuona, lakini tutatoka hapo tutaenda tena Uvira, tutaingia Bukavu, tutaingia Kamanyola, maeneo mengi sana ambayo mapambano yanasikika yamesikika katika siku ya leo, lakini pia tutagusia Goma, pale Goma ambapo bado tena wameweza kuingia na kubomoa benki ya taifa, benki ya pesa ambayo ilikuwa inapatikana pale. Nafikiri watu wengi waliweza kusikiliza habari mbalimbali ambazo Corneille Nangaa aliweza kuzungumza kwenye kikao chake cha jana cha tarehe 27 ya kwamba kama hawatafungua benki serikali, wao watafanya chochote kile ili waweze kufungua benki hiyo. Lakini wameweza kuingia ndani ya benki na kubomoa, kuharibu na kupora pesa zote na kupora vitu vyote ambavyo vilikuwemo, ambao walibomoa ni wazalendo. Lakini siri zingine ambazo tumekuandalia katika siku ya leo ni kwamba wazalendo no, au M23 wao walishakuwa na sauti kubwa kumshinda hata Corneille Nangaa, wameshakuwa na sauti kubwa kushinda hata viongozi wote. Kumbuka wakati waliingia Bukavu, Corneille Nangaa alizungumza na alisema kabisa, akasema kwamba watu wasife pale Bukavu, lakini imekuja kuonekana kwa upelelezi M23 ndio waliotupa ile bomu kwenye uwanja ule ambako kulikuwa watu wengi, lakini watu wengine walikuwa wanazungumza kwamba kuna mmoja mwanamama alikuwa na bomu pale ndo aliripua, na wengine wakasema kwamba ni wazalendo, lakini habari imedhibitika vizuri ya kwamba wale ambao walitupa ile bomu na kuua watu ni hawa wa M23 ambao hawamsikilizi tena Willy Ngoma, hawamsikilizi tena Corneille Nangaa, hawamsikilizi tena huyu Bisimwa. Yani wao walishakuwa juu sana, juu hata wale wote wao wana uwezo kubwa sana. Watu wengi walisema kwamba hao watu watafikia pabaya sana, wataishi vibaya, yani vita yao itafikia pabaya, kwa sababu Corneille Nangaa na watu mbalimbali nguvu zao hawana nguvu kabisa, kwa sababu M23 ambao ni Wanyarwanda wataanza kuwa kama vile kuwaonea au kuwa intimidate, manake hawana sauti yoyote. Lakini tumeweza kuona mambo mengi sana kipindi cha zamani, mwaka 1997 Wanyarwanda pia waliweza kuingia pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watu wengi waliweza kushuhudia walivyoua watu pale maeneo yale, lakini leo tena Corneille Nangaa amewaingiza kwenye nchi nzima ya DRC, lakini huku wakiwa wanadai ya kwamba wakifika tu Kinshasa, no, Lubumbashi, moja kwa moja atatangaza kuwa rais.
Ya Corneille Nangaa akifika tu, akishika tu mkoa wa Lubumbashi, basi atatangazwa kuwa rais, kwa sababu mikoa mingine yote inakuwa haina uwezo wala haina nguvu. Baada ya kugusa haya mambo yote, kuna wanafunzi wengine ambao walikamatwa wengi sana tena siku ya leo, na wakiwa tena wakipelekwa kwenye na uwanja wa kufunzwa mafunzo ya kijeshi, kitu ambacho watu wengi sana wameweza kukilaani na lakini watu 450 wameweza kufariki pale Goma. Tukiachana hizo habari, tutakuja kuingia kabisa kiundani kwenye habari nyingine ambayo inapatikana pale Kamanyola, pale ambapo mapambano yamewaka moto, huku M23 walidhibiti tena Kamanyola, lakini wazalendo wameweza kujitahidi na wamegomboa mji wa Kamanyola. Sasa hivi iko mikononi mwa wazalendo na FARDC. Hizi habari tutakuandalia kabisa zote, endelea kutupa masikio na uendelee kuzisambaza maeneo mengine. Sabone, subscribe, like, comment, vyote vinapendeza sana ili tuendeleze na habari zetu. Hebu tusikilize taarifa hizi kwa ukaribu.
Munitions za FARDC zinaacha mudépôt, zinaacha donc beko na consigne, beko na consigne.
Sikiliza kwanza tupate habari kutoka pale Fizi. Karibu.
Hapa ni kwa mulima, hapa ni kwa mulima. Banduku yetu, muangalie gisi nchi iko nauzishiwa, muangalie mamunitions hizi ni dépôt za hatari, hazina hesabu, hazina hesabu.
Kamata mubebe kwanza hivi.
Mamortier 60, masardine, biscuit na banzi boobona baboxe oyo nyonso gouvernement etiki yango, gouvernement nde ezotika biloko oyo, eh?
Ubambia sema tosengi CNPSC tinda bagari.
Tosengi CNPSC mpenza bazalendo bamata, bamata na mulima, tokanga mboka, munition nyonso tozwa yango, eh? Muangalie munition gisi banaacha munition hii yote, hii yote hii bibe muko naona, mimi nasimama yulu wa munition, munaona munition hii, munaona chini kwenye biko, munaona gisi binapangwa mudépôt. Hii ni politiki ya kuuzisha nchi, vraiment hii ni politiki ya kuuzisha nchi hii. Muangalie munition, muangalie, tunaomba msaada mzalendo wote, huo wa Kibukila, huo wa Ngoma Nzito, huo mzalendo wa wapi, mujikaze kabisa, mujikaze, mujikaze, mupande hivi vitu vyote vikikamatiwa, tutashinda kupata nani?
Bambia tunalomba msaada. Sukumia yo mzee sana ala. Musukumie mzee ayo.
Naona komanda Ibu ye peke na waza batu ba mingi banamjua komanda Ibu huyu, eh?
Umusukumie tusombe hapi bebe.
Hii ni jaribu, ni jaribu kabisa. Akuyalia lisasi yoyote, akuyalia lisasi kabisa. Hivi vyote bitu banabiacha tu bila hata lisasi moya, eh? Jaribu hii, jaribu kabisa. Angalia munition, angalia bitu, eh? Hii vita tutaiweza hii?
Naam, hizo silaha zimekamatwa maeneo hayo ya milimani na wazalendo wachache sana ambao walikamata hivyo vifaa.
Mungu wangu.
Hivyo vifaa ni vifaa kabisa vya FARDC ambavyo vimekamatwa wakiwa wanaficha, na wanavyoelekea na walivyokuwa wanazungumza wakiwa wanasema kwamba kweli FARDC inauzisha nchi kwa sababu hawapigani, alafu tena wanaficha silaha. Baada ya kusikia wazalendo wanawanyang'anya silaha, wameacha wanaficha hizo silaha, mabomu, vyakula bado vipya, bado vipya, yani havijaguswa. Sasa serikali hata kama itajitahidi itafanya namna gani, wakati vifaa inanunua alafu watu hawavitumikishi na maskari wanaacha wanaficha porini. Lakini uchunguzi bado unafanyika, uchunguzi bado unafanyika, na ulivyokuwa unasikiliza hiyo video, wameweza kulalamika kwamba wazalendo wengine waende maeneo yale ili waende kujitwalia hizo silaha, kwa sababu ni nyingi sana, na sio hizo tu, imeripotiwa ni maeneo mengi sana ambapo kuko hizo silaha. Silaha hizo ziko nyingi fasi mbalimbali pale Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kwa sababu ukiangalia zile store zilizoachwa Goma ni nyingi kuliko hizi. Ya store zingine ambazo ziliachwa Sake ni nyingi kuliko hizo. Store zingine ambazo ziliachwa pale Bukavu ni nyingi kuliko zile. Manake wamefanya kitu ambacho hakipendezi na hakikupendeza, ni kama vile wanauzisha nchi au FARDC. Lakini tunaendelea na habari hii, kitu gani kitakachoendelea? Kwa sababu walisema kwamba wanajeshi wa FARDC wanapigana na njaa porini, hawana chakula, lakini vyakula hivi hapo vimekamatwa vingi sana maeneo yale ya mlima kule Fizi. Vyakula ni vingi sana ambavyo vimekutwa porini, biskuiti ambavyo vilikutwa porini, vyakula mbalimbali ambavyo vya haki. Lakini mambo mengi yameweza kusambaa ni ya kwamba hawa maaskari wanapiganaka na njaa na hawana mishahara, lakini haya maslahi yote yako wapi? Lakini tukiachana na hapo, tunaingia kwenye mji kabisa wa Bukavu tena, ambapo wameweza hawa Wanyarwanda Au M23 wameweza kubomoa benki ya taifa. Kumbuka Corneille Nangaa aliweza kuyazungumza akasema anawapa siku ndogo sana serikali, kama watafungua watabomoa, lakini wamefanya kazi bure kwa sababu wamepora na haitafunguliwa, imeweza kuchomwa na moto, moto umeweza kuweka maeneo yale. Kwa hiyo wanafanya hivyo ni kwamba hawasikii tena viongozi wao, akiwemo Willy Ngoma hawamsikii kabisa, hata akizungumza nini hawezi akasikilika. Na huyu Corneille Nangaa wote ni vibaraka sasa hivi, kwa sababu kumbuka, nguvu kubwa iko kwenye mikono ya jeshi. Jeshi ndiye anayeweka mtu. Kwa hiyo kama wale M23 ni wanajeshi kutoka Rwanda, wana uwezo wa kufanya chochote, wana uwezo wa kuua hata wale wote wakina Nangaa wakina nani, na wakaweka mtu wao maeneo yale. So hiyo ni mitazamo tu, lakini hawakuweza kusikia. Wakati walifika Bukavu, Corneille Nangaa pamoja na wenzake wote wakina Willy Ngoma, Willy Ngoma aliweza kuzungumza pale kwenye kikao na kusema kwambia hawa majamaa msiue watu hapa, msiue watu, lakini walimwangalia kwa jicho mbaya sana, na isitoshe akachukua na grenade mbili akatupia kwenye uwanja ule. Sasa watu wengi sana wameweza kuvumisha kwamba viongozi wamekufa na nini. Askari anaweza kaua watu wote. Kwa hiyo watu wamefariki mpaka sasa sisi kama Muteba TV hatujapata taarifa yoyote ile kwenye yoyote kabisa kwenye vyombo vyetu vya habari, lakini tunajua tu kwamba watu wengi wamefariki. Lakini tunapoendelea na taarifa zetu hapa kwenye channel ya Muteba TV, kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii, uweze kusubscribe, like, comment na kusabone ili taarifa zitakapokuwa zinafika tu mara ya kwanza utakuwa unazipata kwa uharaka sana. Tuendelee na habari zetu kwenye uwanja wa vita pale Kamanyola. Kamanyola, habari rasmi ni kwamba vita imewaka moto kuanzia jana na mpaka siku ya leo. Hali ilikuwa mbaya, vita ilikuwa ni mbaya sana, lakini mji tena wa Kamanyola umeweza kugombolewa ndani ya mikono ya wazalendo, wameweza kugomboa mji ule wa Kamanyola. Kwa hiyo hakuna kijiji kingine ambacho walizidi kuchukua au M23, bali washachukua tena Kamanyola, lakini Kamanyola imerudishwa tena mikononi mwa wazalendo. Lakini tunavyoongea hapa bado kuna pambana, vita ni kali kwenye uwanja wa vita, hali ni mbaya sana kwenye uwanja wa vita, wakufa wanakufa, wakupona wanapona. Unajua sasa hivi kuna mipango ambayo inataka kuwekwa ya kwamba wabomoe kile kikosi ambacho kiko pale, wasonge mbele, kwa sababu inawapotezea muda wao, wanataka wafike Lubumbashi muda sio mrefu. Sasa vile vikwazo vyote barabarani kwa kweli vinawapotezea muda, lakini ukiangalia siasa ambayo na Corneille Nangaa pamoja na watu wake wote ambayo wameweza kuifanya, wameweza kuingilia FARDC wameweza kuingilia FARDC au wanajeshi wa serikali wameweza kuwaingia, wakawaambia mambo mengi sana, angalau mnapigana na njaa, mpokee mshahara mkubwa, njoni huku. Kwa wanajeshi wengi sana wa FARDC wameingia kwenye kikosi kabisa maalum cha Corneille Nangaa ambacho ni M23, lakini pia wengine wameacha masilaha, wanaficha porini. Wanaficha kama mlivyokuwa mnaona hapo, wameficha store nyingi sana, vyakula vingi sana, kitu ambacho hakipendezi. Na watu wengi walikuwa wakijiuliza kwa nini FARDC wanakuwa wanaacha bunduki, wanaacha maeneo, hawataki kupigana. Kwa kweli wangesimama imara kwa kupigana. Unaona wakati walikaga Sake walikaa muda wa kutosha na hakuna adui wa kuingia maeneo yale yote ya Sake. Karibuni miaka 2 wanapambana kwa mata Sake, ilishindikana. Lakini wakati waliwaingizia kidudu kile cha kusema kwamba nyinyi hampokee mshahara, nyinyi mnapigana na njaa, angalieni kisi mko mchafu nini na nini. Sasa maaskari wao wakaregea. Lakini kumbuka aliyewaregeza sana ni viongozi wakubwa. Wanapokula hela kisha wanatoka kwenye uwanja wa vita, alafu wanaambia watu wao au maaskari wengine tokeni kwenye uwanja wa vita kwa sababu ama adui wanakuja banapiga sana. Kuna msemo fulani wanaita wanasema bazobeta mabe, bazobeta mabe. Ya huo mtindo huo ndio umekuja sasa hivi tena, bazobeta mabe tokende, bazobeta mabe bovanda wate tokende. Hiyo ni wakati wa Kabila na lakini wakati huu wa Tshisekedi iko tu bazo ya kaka to biso tozokufa me bazo ya kaka. So endelea kufuatilia channel ya Muteba TV. Hapa tunachanga lugha zote. Kama una matangazo na chochote cha kutuambia, tutafute kwa namba hii, weka alama ya kujumulisha please, 1 alafu unaandika 859, alafu unaandika 33884 06. Tunakwenda, nimechanga maruga hapo, tunakwenda sasa kuruga moja moja. Alama ya kujumulisha 185933 alafu 88406. Hapo tunaendelea hapo. Kama una habari yoyote unaweza ukatafuta kwa namba hiyo. Kama una taarifa zozote maeneo yote unapotupata, matukio zozote zile, unaweza kuwa unatutumia kwenye namba zetu za WhatsApp. Kama unataka mambo yote yafikie watu wengi, na kuna habari mengi sana ambayo tunahitaji channel ya Muteba TV iwe inatangaza. Kwa hiyo wewe yote unatusikia popote pale, habari zako pia ni mchango mkubwa sana kwenye channel ya Muteba TV. Unaweza kututumia kwenye WhatsApp hizo habari pia tukaziingiza kwenye taarifa ya habari hiyo, pia inafaa. Kuna watu wanalalamika, kuna watu wanakufa maeneo mbalimbali huko duniani. Sasa kama uko popote, tutumie hizo taarifa. Kuna machafuko popote pale, tutumie hapa kwa namba hizo. Tunapoendelea na taarifa zetu katika siku ya leo, wanafunzi ambao wameweza kukamatwa tena pale Goma, wanafunzi wa sekondari ambao wamekamatwa kabisa, wameingiliwa kwenye shule wakiwa wanasoma. Unaona pale kumepita awamu nyingi sana, waliingia kwenye primary, darasa la msingi kabisa, wakiingia sekondari, lakini sekondari tena walienda kukamata tena wale wengine wakubwa ambao wako darasa la 5, sekondari la 6, la 4, wale vijana wote wakubwa wamepelekwa porini, na huku wakiwa wanawaambia tunawashindikiza nyumbani kwa usalama wenu. Ukiangalia vizuri wale maaskari ni wale mapolisi ni wale ambao walikuwa wanatoka kule, walikuwa wanatoka Bukavu, walikuwa wanatoka Bukavu wanaenda Goma, ndio wanaofanya hiyo operation pale, na watu wanakufa sana maeneo ya Goma. Vijana wameisha kwenye maeneo yote ya Goma, vijana wameisha, kumebaki wa mama. Sasa taarifa ambazo zimetufikia katika muda huu ni kwamba M23 inataka imalize vijana wote, afu waje wapandikize watu wengine kutoka mfano Rwanda na Uganda, maeneo mengine, ni vijana waishe na wanaume wote waishe. Kama hao maiti watu 450 ambao waliweza kurundikwa fasi moja, imeweza kuumiza watu wengi sana. Kwa hiyo na habari zingine ambazo tunazo, wanasema kwamba Corneille Nangaa ameingiza Wanyarwanda Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanyarwanda wote sio wabaya, bali ni wale ambao wameingia kwenye M23, wale ambao wanapiganisha nchi ya Kongo. Na wakati walikuwa wanaingia maeneo yale, wananchi walikuwa wanasema kwamba hawa wamekuja kutugomboa, tumepata wakombozi. Lakini kwa sasa tunaanza kuona vilio ni vingi sana maeneo tu ambao wamedhibiti. Serikali ilikuwa haiui mtu, kila mtu alikuwa kivyake uhuru, lakini kwa sasa serikali ambayo inatawala Goma na maeneo mengine, na ni lazima. Lakini tumeweza kusikiliza huyu mkuu wa mkoa ambaye ni makamu wa mkuu wa mkoa ambaye yuko pale Goma, aliweza kuzungumza kwamba mzazi yoyote apeleke mtoto shuleni. Maanake hiyo ndio siasa ambayo au politiki ambayo wameweka pale ya kwamba kupata vijana wanaosoma lazima waende shuleni. Akasema kwamba vijana wote waende shuleni, na mzazi ambaye atakutwa ana mtoto kunyumba akumpeleka shuleni, basi huyo mzazi atakuja kujibu majibu ambayo hajawahi kuyasikia, manake anaweza akauawa au akapata shida. Kwa hiyo ni lazima watoto wote ambao wanapatikana Goma waingie shuleni kwa lazima, na mzazi ambaye hapeleki mtoto anakuja kupata shida na matatizo mengi sana. Hizo ndio habari ambazo tumekusanyisha katika siku ya leo. Channel ni Muteba TV inakupa habari kila siku asubuhi, mchana na jioni. Pia endelea kusabone, subscribe ndani ya channel hii, sambazia watu wengine. Kama unataka kutupata, namba zetu ni alama ya kujumulisha 18 alafu 5933884 406. Unaweza ukaandika ujumbe mfupi tu kwa hizo namba pia, na sisi pia tutakujibia, lakini usipige simu kwa hizo namba, sio ya kupiga, basi ni ofisi tu na kutumiana message. Channel ya Muteba TV, tukutane tena panapo majaliwa kwenye matangazo ya asubuhi. Kwa wale ambao wako Marekani asubuhi mapema watapata matangazo, lakini kwa wale ambao wako Afrika ni saa 7 kamili ya mchana utapata matangazo yetu, pia na saa 12 ya jioni pia utapata matangazo yetu. Chao.